Sorry, kukiwa na makelele, huwezi kusikia kama hauna dhamira ya neno la Mungu. Hiyo itakuweko tu, lakini hautasikia. Yaani wakati kuna makelele, kuna rapsha, kama hauna neno la Mungu haitakuwa rahisi kupokea kitu. USHAHIDI wa ndani utakuweko, lakini hautahisi kitu kwa sababu hauna neno la Mungu la kutosha ndani yako. Haleluya. Ndio sababu unahitaji kufanya ukiri wa neno la Mungu kwa wingi. Haleluya. Unahitaji kufanya ukiri wa nini? Wa neno la Mungu kwa wingi, unene kwa lugha zaidi. Unahitaji kufanya ukiri wa neno la Mungu kwa wingi, unene kwa lugha zaidi sana. So uzima wa Mungu ni taa ya Mungu, inawasha taa katika nafsi yako ili upate kuona. Narudia, uzima wa Mungu ni taa ya Mungu, inawasha taa katika nafsi yako ili upate kuona. Nafsi yako inafaa ione. Watu wengine nafsi zao zinaona tu mauti, zinaona tu kushindwa. Unafaa uone ushindi ndio upate kujua. Unahitaji kuona ndio ujue. Unahitaji kuona ndio ujue. Uzima wa Mungu ni taa ya Mungu, inawasha taa katika nafsi yako ili upate kuona ndio upate kujua. Hivyo ushahidi wa ndani unakupa, alafu unatambua ama unajua. It's a knowledge. Yaani ushahidi wa ndani unakupatia wewe, unakupa, alafu wewe unatambua kwenye nafsi yako, ama unajua, ama yani kujua kule is a knowledge. Hallelujah. So ushahidi wa ndani utakufanya nini? Ushahidi wa ndani utakupatia taarifa kwenye nafsi yako, alafu nafsi yako kama imeelimishwa katika neno la Mungu itajua. Hallelujah. Itajua. So kasi ya taa inakupa kuona. Sema kasi ya taa inanipa kuona na kujua kile cha kufanya. So kasi ya taa inakupa kuona na unajua kile cha kufanya. Wewe sio kaa kwenye giza ujue cha kufanya. Unakuwa kwenye mwangaza ndivyo unavyojua cha kufanya. So kwa muamini unajua. You have the knowledge. You have the knowledge of God. Mafuta yale yaliyo ndani yako yanakupa kujua. Mafuta yaliyo ndani yako yanakupa kujua. Hakuna kitu kigumu kwa muamini. Hakuna kitu kigumu kwa muamini. Tunaona kitu ni kigumu kwa sababu hatujafundishwa vyema. Hakuna kitu kigumu kwa muamini. Paulo hapa hakusema kwamba ndugu msisafiri. Paulo hakusema ndugu msisafiri. Hakuwakataza, lakini alisema naona, kwa sababu ushahidi wa ndani ulio ndani ni kwa ajili yako. Ushahidi wa ndani ulio ndani yako ni kwa ajili yako, lakini unaweza kuwashirikisha watu wengine ulichokiona kwa ajili yao. Ushahidi wa ndani ni kwa ajili yako. Nimesema hivi, Paulo hapa hakusema ndugu msisafiri, hakuwakataza, lakini alisema ninaona, kwa sababu ushahidi wa ndani ulio ndani ni kwa ajili yako, lakini unaweza ukawashirikisha wengine ulichokiona kwa ajili yao. Haleluya. Naweza ona kitu kwa ajili ya watu ukawashirikisha, lakini sana ushahidi wa ndani ni kwa ajili ya mtu binafsi. Lakini huwezi kuambia wafanye nini kuhusu hicho. Haleluya. Yaani ushahidi wa ndani ni kwa ajili yako, lakini kama umepata kitu kwa ajili ya watu wengine, wewe hautawaambia cha kufanya, lakini utawaambia kile umeona. Haleluya. So na Paulo amesema ninaona hatari, akatafsiri hatari yenyewe kwamba maisha yetu ya shehena ya merikebu itaangamia. So hakuambia cha kufanya. Dada, ushahidi wa ndani mtu atakupatia ushahidi wa ndani, lakini atakosa kukuambia cha wewe kufanya. Wewe ndio unahitaji kufanyia maamuzi.
Imani yako. Haleluya. Utakubaliana ama utapinga. Haleluya. So siwezi kuambia sasa fanya hivi usiende. Mimi nitakwambia naona na hatari hiyo itakuwa hivi na hivi na hivi. So wewe ndio unahitaji kufanyia kazi maamuzi ya imani yako. Haleluya. So Paul alikwama pale, aliwatafsiria mpaka na hatari, lakini hakuambia wasiende kwenye safari. Haleluya. Hakuambia wasiende. So ni wao ndio wanahitaji kuainisha. Ni wao ndio wanahitaji kufanya nini? Kuainisha. Haleluya. Ona, mtu amekuja akakwambia ulikuwa unataka kwenda safari. Mtu ajui, akaja akwambia naona umepanga safari na hiyo safari nimeona kuna hatari sana. Naona hata maisha watu yakiangamia. Naona gari lenyewe likipondeka. So amekuelezea unaenda safari. Wewe hujui kama yeye ajui unaenda, lakini amepata ametumia ushahidi wa ndani kwamba naona unaenda safari na safari yenyewe naona hatari. Na hatari hiyo naona maisha ya watu yakipotea. Wewe ukisikia maisha ya watu yakipotea, wewe uko ndani ama huko ndani? Si hata uko ndani, wewe ni mtu bado. So akwambii kwamba usiende safari. Maana naweza kuambia usiende lakini ufanye nini? Si kama umeamua utaenda, tu utaenda. So mimi nimekwambia ndio umepanga safari lakini hatari mbeleni. Maisha ya watu itapotea. So wewe ndio unafaa ukae chini. Ehe, kama ni hivyo unawezekano hii ni taarifa nzuri na imekuja kwa wakati mzuri. So naweza nikapanga siku nyingine safari hii. Haleluya. Lakini pia ukiamua kwenda, ukaenda ukapata ajali, kaumia, usiseme hukuambiwa. Sasa unaweza jua wewe unaweza ukapata kitu ndani yako kinakwambia opposite. So wewe ndio hicho kitu akikwambia usiende ama usifanye, lakini wewe ndio utaamua kama utafanya ama hutafanya. Haleluya. So ni wao ndio walikuwa wanahitaji kuainisha. Ilikuwa ni nia ya watu kuitika katika tafsiri ya Paulo. Yaani nia zao zilikuwa siitike katika tafsiri ya Paulo kwamba ninaona hatari na hatari hiyo ni maisha ya watu itapotea, merikebu mpaka na shehena. So walikuwa wa nia zao siainishe habari ya Paulo na waseme kama ni hivyo tunaona maisha yatapotea. So si vyema tufanye nini? Tupuuse. So hii safari hatutaenda kwa leo, tutairisha. Haleluya. So hao waliona ni vyema, lakini walipoenda si yalitukia sawa sawa na vile Paulo aliona, vile alivyohisi hivyo ndio kilitukia. So nafikia waliregret baadaye. Na kwanza si hata tulikuwa tumeshaambiwa, hata afadhali hatungekuja, lakini kwa nini mungefanya huo uamuzi mkiwa pale? So mlikuwa na ukaiti fulani, hamkuamini mambo ya Paulo. Haleluya. So tunamaliza na kusema hivyo, Mungu akitaka kuongea na mtu anatumia ushahidi wa ndani. Tumemalizia pale hiyo topic, yaani subtopic yenye tulikuwa nayo tumemalizia pale. Hivyo Mungu akitaka kuongea na mtu anatumia ushahidi wa ndani. Somo lichalo tutaiandika, itakuwa part 1P. Somo lenye litakuja litakuwa part 1B, linasema ushahidi wa ndani part 1P, kipengele cha kutambua kwa roho au uisho kwa roho. Haleluya. Somo ambalo linakuja mbele yetu next tukikutana ni ushahidi wa ndani part 1P. Hii imekuwa part 1, hii tutaita part 1A. Haleluya. Part 1A. So lenye linakuja ni part 1P. Haleluya. Lenye linazungumzia ushahidi wa ndani part 1P, kipengele cha kutambua kwa roho, kutambua kwa roho au uisho wa roho. Tutakuwa tukisoma 1 Samuel chapter 3 verse 19. Haleluya. Habari Samuel alipokuwa anaitwa na Mungu na anakimbilia kwa Eli. Tutatembea katika huo mtembeo kwa utaratibu sana, kwa utaratibu sana, kujifunza mpaka wakati Eli anamwambia nenda kalale. Kweli alikuwa anataka alale usingizi kaote ndoto ama manake nini? Haleluya. So tutakuwa tunatembea na Samueli sana, maana ni mtu ambaye tunafaa tujifunze. Samueli hakutambua sauti ya Mungu, Ilifikia wapi mpaka Samueli atambue sauti ya Mungu na ajue kwamba ni Mungu anayemuita? Haleluya. So nina imani kwamba mwisho wa somo hili, kwanza sana sana kipengele cha kutambua kwa roho au uisho kwa roho hakitakuacha vile ulivyo. Haleluya. Kitambo tukimalize, utakuwa na uwezo wa kutambua sauti ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Utakuwa na uwezo wa kutambua sauti ya Mungu. So tumeona kabisa ushahidi wa ndani, namna unavyofanya kazi. Unafanya kazi kwa imani, ni hisia. Haleluya. Si sauti ya ndani, si maono, si kitu unakiona, si ndoto, ni hisia, ni kitu unahisi ndani yako kwa umbali. Haleluya. Ni kitu unahisi kitu kwa umbali. Unahisi si, sauti ya ndani si unabii. Haleluya. Sauti ya ndani si Mungu anasema, useme Mungu ananiambia, hapana. Ni kitu unahisi. Na mimi ona watu wengi nimeshaisikia watu wengi wakisema nahisi. Watu wengi wanasema nahisi, lakini shida hawana fundisho. Haleluya. Unajua sasa hii ukisema ninahisi, utakuwa na uhakika kwamba na unafanyia right, unatendea right, unafanyia nini? Unatendea kazi ushahidi wa ndani. Haleluya. Unaufanyia kazi. Sema ninahisi. Tusimame. Sema ninahisi. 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 Ninahisi.